Bwana unaweza. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama Yesu kanisa? Ni nani kama Yesu kanisa? Hakuna kama wewe Yesu, mfalme mkuu. Haleluya, haleluya. Tunalibariki jina lako mfalme, tunalihimidi jina lako tukufu. Pendwa, yuko hapa Bwana kwa ajili yako. Tunapokwenda kusema Yesu mfalme mkuu, mwazimishe kwa kinywa chako, mguse kabisa ili afanye jambo kwenye maisha yako. Tunaliazimisha jina lako Bwana. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, mfalme mkuu, takatifu. Mwinulie Bwana mkono juu. Yesu Mwokozi, mfalme mkuu, takatifu. Kwa sauti moja sema, nani kama? Haleluya. Oh, nani kama wewe Yesu? Kama wewe. Mwite Yesu, mwite Yesu. Yeah. Yeye ni mfalme mkuu, naye ni mtakatifu. Kwa mara nyingine tena, nani kama wewe Yesu? Oh, nani kama wewe Yesu? Karabasekete, nguvu zake ziko wapi? Mwite Yesu, mwite Yesu. Mfariji ni wewe, mponyaji ni wewe, Yesu Mwokozi, mfalme mkuu, takatifu, mkombozi ni wewe, mfariji ni wewe, we Yesu Mwokozi, mfalme mkuu, mfalme taka, wewe Yesu, Yesu Mwokozi, mfalme mkuu, we Yesu, Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mfalme mkuu, mfalme, mfalme. Hey, Yesu, Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu atakujibu. Oh, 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 Yesu, Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwazimishe kwa kinywa chako. Mfalme, mfalme mkuu, mwite Yesu, Yesu, wewe ni mfalme mkuu. Rabasekete rinamasa kataraba, mfalme mkuu, mwite tena Yesu, Yesu, tunakuita Yesu, tunakuita Bwana, tunakuita Yesu, tunakuita Yesu. Oh, ulilipa deni, oh, kwa gharama, alilipa deni zetu.
Kalvari. Kwa mara nyingine na ya mwisho tena. Oh, msamaha.
Baba yetu na Mungu wetu mkuu, uliyeziumba mbingu na nchi, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Wewe ambaye kwa neno lako uliyaambia maji na yakusanyike mahali pamoja, ukayaita bahari na ikawa hivyo mpaka leo, nchi kavu ikatokea. Wewe ni Mungu ambaye ulitamka kila kilichotamkwa kwa neno lako kikawepo, kwa sababu una uwezo wote. Wewe Mungu ndiye ambaye ulituumba kwa mfano na sura yako kwa namna ya kipekee sana, na hivyo sisi ni kazi ya mikono yako. Ndio maana tunakutolea dhabihu ya midomo yetu kwa ajili ya kukuadhimisha katika uzuri na utakatifu wako, kwa namna ambavyo umetuumba kipekee. Tunakurudishia sifa Baba. Asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa sababu ni Mungu unayeshughulika na maisha yetu. Umesema sisi ni wa thamani machoni pako na wenye kuheshimiwa. Bwana wa majeshi, tunakushukuru sana. Lakini pia umesema upendi kuona mwanadamu anakuwa na huzuni wala moyo wake ukiwa na sikitiko. Lakini pia Mungu umesema wewe unawaza yaliyo juu ya maisha yetu. Hata asubuhi na mchana wa leo unawaza yaliyo mema juu ya maisha yetu. Naliweka mikononi mwako neno lako la asubuhi na mchana wa leo ambalo mtumishi wako anaenda kulinena katika madhabahu hii. Bwana, bali Mungu likae matunda jina lako katika jina la Mungu aliye hai. Ninamweka mikononi mwako mtumishi wako sasa. Achilia mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu, nguvu isiyo ya kawaida, ufunuo wa neno usio wa kawaida, maarifa yasiyo ya kawaida, karama za Roho Mtakatifu, karama tisa zikitenda kazi ndani yake kwa ufunuo usio kupitia mkutano huu. Mungu, tukuone wewe, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sisi sote Mungu tunaenda kunyamaza kimya mbele za uso wako ili kusikia neno lako, kama vile Mungu mtumishi wako Yeremia alivyosema, isikieni sauti yangu, yasikilizeni maneno yangu, wasikilizeni watumishi wangu ambao nimewatuma asubuhi na mapema wayanene. Bwana, utupe neema nasi kusikia yale ambayo Mungu umekusudia kwa ajili yetu saa hii. Masikio yetu ya rohoni ukayafungue na macho yetu ya kiroho ukayafungue, ili tukaone maajabu yaliyoko ndani ya neno lako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kutukuza kwa sababu nguvu yako na mamlaka yako iko katikati yetu saa hii, kutuhudumia katika viwango visivyo vya kawaida. Pigia Yesu makofi, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili utukufu na heshima hii. Haleluya, haleluya. O Kabosai, wewe ni Mungu wetu. Haleluya, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Haleluya. Naomba tuketi tafadhali. Asante sana waimbaji wetu. Mungu awabariki sana praise team, kwaya zetu zote kwa namna ya kipekee, kwaya ya Mwakasindile pamoja na watu wetu, mmefanya vizuri sana, si ndio kweli? Tutawapa nafasi wakati mwingine, wanafanya vizuri. Unajua nyumbani mwa Mungu kuna vipawa mbalimbali, haijalishi huko kwenye mazingira yapi, haijalishi kuna kitu gani kinapungua. Tunapokuwa ndani ya familia ya Mungu wote tuko sawa, si ndio kweli eh? Wote tuko sawa. Nami nikuletee salama za mchungaji kiongozi, amewasalimia sana asubuhi ya leo na kuwatakia ibada njema yenye baraka nyingi mno. Mnazipokea? Mzee Nyaki ameongea sana, lakini sisi maono na utekelezaji hatuna maneno mengi. Tutakujibu tu, usiwe na wasiwasi.
Lengo la haya mambo hatufanyi mzaha wala hatufanyi kwamba ni kitu fulani. Tunatengeneza upendo kwa watu wengine juu ya Yesu Kristo. Huo ni umishonari, sawa jamani eh? Leo tuna mtu pale amekuja kwa sababu ya football. Kwa hiyo nataka tuelewe hapo. Mnaweza mkatukote vibaya kwenye mitandao ya kijamii, mkafikiri watu hawa wameasi sasa wanasikiliza mipira au wanafanya mambo ya mipira. Tuna kiroho chetu kiko sawa na tunampenda Mungu tuko sawa na tunaihubiri Injili kwa namna mbalimbali. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakaa sawa, mzee Nyaku, sio na wasiwasi. Ni mwanzo tu tumeanza. Haleluya! Nani yuko tayari kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo? Punga mkono pale ulipo. Mko vizuri. Kaa na Biblia yako na notebook yako na kalamu yako kwa ajili ya kupokea kile ambacho Mungu anatuletea leo mchana wa leo. Na Mungu leo ametupa kwa namna ya kipekee sana mtumishi wa Mungu ambaye inawezekana hujawahi kumuona, lakini sasa leo ndio mwanzo wa kumuona katika madhabahu hii. Kwa niaba ya mchungaji kiongozi, nami namkaribisha sasa, naye sio mwingine ni mtumishi wa Mungu Mr. Crossley Mwanga. Piga makofi kwa Yesu Kristo wakati anakuja mahali hapa. Karibu sana mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki sana. Barikiwe sana. Amen.
Na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo amen haijafika hata ukumbi wa juu. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutengeneza nafasi hii ya kipekee ili tushiriki kwa neno lake. Bwana asifiwe. Nataka nimshukuru mchungaji kiongozi kwa nafasi hii ambayo ameniruhusu kusimama katika madhabahu haya. Washukuru wachungaji wengine kwenye kanisa hili, wazee wa kanisa, viongozi wote na kila mmoja ambaye asubuhi hii ama mchana huu amefika ili kulisikiliza neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na najua tumebarikiwa kwa njia nyingi tu. Tumebarikiwa kwa uimbaji, tumebarikiwa kwa utoaji, na ibada zingine nyingi, kwaya zetu na praise team wametutoa kijasho. Sasa mimi nilitoka jasho, sijafika hapa, nikaanza kushangaa nikifika hapa itakuwaje? Majina yangu ama jina langu, vile mzee wa kanisa ametangulia kusema ni Crossley Mwanga. Mimi na mke wangu mnatufahamu. Tumetokea Kenya na tumekuwa Tanga kwa muda karibia miezi 10 kwa ajili ya kazi. Nafanya kazi na shirika linaitwa Earthlands, na nimeona wenzangu wawili watatu wako humu. Earthlands ni shirika ambalo linafanya uhifadhi wa misitu ama ecosystems. Sio misitu tu, ni shirika la uhifadhi, na tunafanya restoration ama kurejesha ecosystems ambazo zimeharibiwa, ikiwemo ni misitu ya mikoko, misitu ya nchi kavu, wetland, vyanzo vya maji. Kwa hivyo hiyo ndio kazi tunafanya, na tunafanya na jamii ambazo zinaishi pembezoni mwa misitu hiyo. Pia mimi ni mwanafunzi wa kiwango cha PhD kwenye masuala ya uongozi na maendeleo endelevu. Kwa hivyo hayo ndiyo maelezo kunihusu. Mimi ni baba wa msichana mmoja ambaye yupo shuleni Nairobi, na mke wangu mnamfahamu. Na wakati nilikuwa na tafakari juu ya haya na nikaongea na mchungaji Alex, mchungaji akaniambia, wewe bwana utahitaji mkalimani, interpreter ama translator. Lakini nikamwambia bana, mazingira haya mimi sijayazoea. Sasa ukaja ukaongeza mtu mwingine, mambo yatachanganya. Nikamwambia nitapambana tu hivyo hivyo na Kiswahili hichi cha kuomba, lakini najua Mwenyezi Mungu atatusaidia sote. Amen. Kabla tuja ingia kwa neno la leo, nataka kwa dakika moja tutafakari theme ya kanisa hili ya mwaka huu. Na tumefundishwa sana, wanenaji tofauti tofauti wamesimama kwenye madhabahu haya na wakafundisha kuhusu neno kuu la mwaka huu ambalo linatoka kwa Ezekieli 37 na mstari ule wa 3 kuendelea. Na tunaona mazingira ambayo Mungu anamchukua Ezekieli anampeleka kwenye bonde la mifupa mikavu, na anazunguka kwenye ile mifupa mikavu, kisha anamuuliza swali, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Na kwa fikra za wanadamu tungeona ni kama haiwezekani, kwa sababu mifupa hii ilikuwa mikavu, ilikuwa imeshakufa muda mrefu, haina uhai, wacha uhai, haina nyama, haina mishipa, haina chochote cha kuashiria kwamba inaweza ikaishi. Kwa hivyo kama ingekuwa ni mimi ama wewe, labda tungelijibu tukasema kwamba mifupa hii imekufa, haiwezi ishi. Lakini tunaona kwamba Ezekieli alitumia hekima na akatumia maarifa aliyekuwa nayo na jinsi aliyemwelewa Mungu na kazi zake, na akamrudishia, akamwambia, wajua wewe. Kwa hivyo nataka tutafakari, tunapoendelea tutatafakari sana kwa jambo hili kwamba je, mifupa mikavu yaweza kuishi? Leo tarehe 10 mwezi wa 5 2026, ama kwa kila mwaka ni tarehe kubwa sana kwa UN ambao wameitangaza kama ni siku ya kuwa recognize kina mama, kuwatambua kina mama. Happy Mother's Day. Heri ya wamama wote walioko hapa. Kama umekaa karibia na mama, hebu mpe mkono wa heri. Asanteni sana. Hata kama wewe ni mama mtarajiwa, pia uko katika kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sija sema mafupi kuhusu ujumbe wangu wa leo, nataka tutafakari kwa mambo ya msalaba. Najua juzi tu tumekuwa na kumbukumbu la kusulubishwa kwa Yesu Kristo. Na kuna mambo saba ama sentensi saba ambazo Yesu alizinena pale msalabani kabla hajafa. Sijui kama tunaweza tukakumbushana sote kwenye suala hili la sentensi hizi saba ambazo Yesu alizinena pale msalabani. Ni mambo saba ambayo yanapatikana kwenye Biblia, na mambo haya saba ni kama ifuatavyo. Akiwa msalabani, Yesu alisema, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Hiyo inapatikana katika Luka 23 na 34. Neno la pili ambalo Yesu alisema, leo hii utakuwa nami paradiso. Hiyo inapatikana katika Luka 23:43. Neno la tatu ambalo Yesu alisema, akasema, Mama, huyu hapa mwanao. Na akamgeukia yule mwanafunzi ampendaye akamwambia, huyu hapa mama yako. Hilo ni jambo la tatu ambalo Yesu alisema. Sentensi ya nne ambayo Yesu alisema, akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inapatikana katika Mathayo 27:46. Kisha Yesu akasema, nina kiu. Hiyo inapatikana katika Yohana 19:28. Sentensi ya sita ambayo Yesu alitamka inasema hivi, yote yamekwisha. Hiyo inapatikana katika Yohana 19:30. Na sentensi ya mwisho Yesu alisema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hilo ndio neno la mwisho Yesu alisema kabla ya kuvuta pumzi yake ya mwisho na kutoa maisha yake. Hiyo inapatikana katika Luka 23:46. Baada ya kusema hayo, leo nataka nizungumzie hii sentensi ya tatu ambayo inasema, mama, huyu hapa mwanao, na kumgeukia mwanafunzi na kusema, huyu hapa mama yako. Na kama unaandika, nimetafakari na nikachukua kwa mstari huo, nikachukua sehemu ya maneno ambayo yatakuwa ni kichwa cha ujumbe huu, na hapo ni mama ama tazama mama yako. Version zingine zinasema huyu ndiye mama yako. Kwa Kiingereza inasema behold your mother. Sijui ni wangapi hapa wako na mama? Kwa ishara ya mkono nione.
Ama wacha nigeuze swali hili. Nani hapa hajazaliwa na mwanamke? Kuna yoyote hajazaliwa na mwanamke? Hakuna. Kwa hivyo sote tumezaliwa na mwanamke, sivyo? Kwa hivyo sote tuna mama. Anaweza kuwa anaishi ama ametangulia kwenye kiti cha hukumu. Lakini kwa wakati mmoja tumekuwa na mama, ama tuko na mama, ama tutapata tumeshapata mama. Kwa hivyo kila mmoja wetu ana mtu katika maisha yake ambaye ni mama. Na tunaenda kusoma kutoka kwa kitabu cha Yohana 19 mstari wa 26 kufika 27. Nitaomba Mzee Nyaki kama utaweza kunisomea kwa Kiswahili.
Yohana sura ya 19 mstari wa 26 27. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyependa amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani mwake.
Amen. Hapa tunaona mazingira ambayo Yesu yupo msalabani. Na mandhari ya pale msalabani yalikuwa ni ya upweke sana, kwa sababu ukiangalia safari ya mwisho ya Yesu kufikia wakati huu ambao amewekwa msalabani, tunamuona mama amesimama, anamuona Yesu msalabani. Na pale awali kidogo katika Luka 2:35 palikuwa pametabiriwa kwamba huyu Maria ambaye ni mama wa Yesu atadungwa mshale mkali sana kwenye ama moyoni mwake. Kwa hivyo tunamuona amesimama na anaona yale ambayo yalikuwa yametabiriwa mbele ya macho yake. Anamuona Yesu mwanawe yupo msalabani. Kwa hivyo kama mama wa kawaida, kwa sababu tukiangalia Maria tumekutana naye mara ya kwanza kwenye kitabu hiki cha Yohana pale alipohudhuria harusi pale Kana, akawa na Yesu, akawa na wageni wengine kwenye ile harusi. Na kwenye ile harusi tunajua historia kwamba katika sherehe mvinyo wa sherehe uliisha, na Yesu akafanya muujiza wake wa kwanza. Kwa hivyo Maria anamwona Yesu wakati wa kwanza akifanya muujiza pale kwenye harusi, na anatambua uzito ama anatambua nguvu ambazo Yesu yupo nazo. Kwa hivyo tunamuona pale mwanzo ameona Yesu akiwa ni mwenye uwezo sana, lakini kufikia hapa mwishoni amesimama msalabani, anaona mwanawe ambaye hapo awali alikuwa ameona ni mtu ambaye anafanya mambo makubwa, hapa yupo msalabani.
Na wakati huu Yesu ni kama ameachwa na kila mtu. Wakati huu wanafunzi wote wale 12, 11 ambao walikuwa wanaishi, kwa sababu tunajua Yuda alienda akajinyonga. So wale 11 wale 10 wamemtoroka, pamebaki na mwanafunzi mmoja pale msalabani. Pale msalabani amenyongwa ama amewekwa, ameangikwa msalabani na wahalifu wawili, mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Pale msalabani amepigwa, na tunaambiwa yule mjeledi ambao ulimpiga Yesu ulikuwa na vyuma. Kwa hivyo kila wakati anapigwa ule mjeledi unatoa nyama mwilini mwake, na mgongo wake ukawa kwa sababu ya mapigo hayo upo wazi. Tunamuona Peter ambaye ni mmoja wale ambao walikuwa karibu naye amemkana akatoroka. Tunaona wale ambao waliimba hosana hosana siku ya Ijumaa ama siku chache kabla, sasa hivi wanaimba msulubishe, msulubishe. Kwa hivyo ni mandhari ambayo ni ya upweke sana pale msalabani. Hata huyu Yohana ambaye tunamsoma alikuwa awali ametoroka, sasa hivi wanapomzungumzia ndio amerejea tu pale msalabani. Na mtu wa pekee ambaye hakutoka pale msalabani ni Maria ambaye ni mamake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Maria amestahimili haya mambo yote, amestahimili haya mateso ambayo Yesu amepitia, na amebaki pale msalabani peke yake kwa sababu yeye ni mama. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni jambo la Yesu alipitishiwa kwa mateso ambayo yalikuwa ni ya kumdhalalisha sana. Alikuwa amepitia mambo makubwa. Ilikuwa ni shame kwamba mwanao ama Yesu Kristo anapitia mateso haya. Ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa Yesu amechukuliwa kama mhalifu tu wa kawaida, amechukuliwa kama mwizi tu wa kawaida. Lakini mama wa Yesu hakumkana. Mama wa Yesu hakukimbia. Mama wa Yesu alikaa naye hapo hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kwa maana katika ujumbe huu wetu wa leo tunataka tuchukue nafasi hii ya kuwaenzi wale watu ambao Mungu ameweka katika maisha yetu kama mama zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na vile tumetangulia kusema kila mmoja wetu amezaliwa na mwanamke. Kwa hivyo kila mmoja wetu ana mama. Kuna neema sana kwa kuwa mama. Ni neema kubwa sana kwa mama. Ule uwezo wa uzazi ambao mama umepewa ni wa maana sana. Kina mama Mungu amewapa nafasi kubwa sana ambayo haiwezi ikalinganishwa mahali popote. Wachache wamesikia hilo. Mungu amewapa nafasi kubwa sana ambayo haiwezi ikalinganishwa kabisa. Na hivyo ndivyo inastahili ujione. Hivyo ndivyo inastahili ujichukulie kwamba una nafasi kubwa sana ambayo Mungu amekupatia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwashangilie mama zetu kwa makofi, shangwe na vigelegele. Wamama ni watu wa maana. Na Tukiangalia pale pale msalabani, palikuwa na wanawake wanne. Kulikuwa na Maria ambaye ni mama wa Yesu, kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye ni mdogo wake na Maria. Wasomi wa Biblia wanafikiria ni kwamba ni Salome. Kulikuwa na Maria Magdalena, alafu kulikuwa na huyu Maria ambaye ni mke wa Cleopas. Kwa hivyo kulikuwa na wanawake wanne, alafu sasa tunamwona mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa amebaki baada ya wale wengine kuondoka. Na jinsi nimetangulia kusema, tutafakari ni uwezo gani ama ni nini ambacho Maria anapitia wakati huu ambao anamuona Yesu akiwa msalabani. Lakini ni kikubwa sana ni nini kinachomfanya asalie pale msalabani licha ya mazingira hayo ya msalaba. Maria anabaki pale amesimama. Alimuona mwanawe akishikwa, akitiwa nguvuni, alikuwepo. Alimuona mwanawe akipigwa, jinsi nimetangulia kusema. Alimuona mwanawe akivishwa ile kofia yenye miba kichwani mwake. Alimuona mwanawe akibeba msalaba mzito sana mgongoni mwake. Ameona misumari zikipigwa mikononi na miguuni mwa Yesu. Unaweza ona ile mikono ambayo ilikuwa akiwa mdogo, mikono, kwa sababu tunajua watoto wakicheza na mama huku anamshika usoni, huku anacheza naye. Kwa hivyo ile ile mikono ambayo Yesu alikuwa anacheza nayo na mamake, sasa hivi inapigwa misumari mbele ya mamake. Lakini hakutoroka, hakwenda sehemu yoyote, alibaki pale pale msalabani. Alibaki amesimama pale msalabani. Sio kwa sababu alikuwa ana nguvu sana, sio kwa sababu alikuwa anaelewa sana kinachoendelea, sio kwa sababu alilazimishwa kubaki pale, lakini ni kwa sababu upendo wa mama hauondoki. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa mama hauondoki, upo na wewe kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Methali 31 na 28. Kwa huu upendo wa mama ambao tunauzungumzia, katika kitabu hicho cha Methali 31:28. Naomba Mzee Nyaki kama umepata utusomee.
Mithali 31 mstari wa 28. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema. Mstari wa 29, binti za watu wengi wamefanya vema, lakini wewe umewapita wote.
Asante. Kwa hivyo ule upendo wa mama unafanya wanawe kumuita mbarikiwa. Ni kwa sababu mama atakuwa na wewe kila wakati. Sasa hapa Maria kwa ubinadamu wake anashangaa, je, huyu Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, si mwanawe tu, ni mwana wa Mungu, anakufa, amewekwa msalabani. Maria anashangaa.
Na anajiuliza, hivi angeweza kufanya lolote? Kwa sababu mwanawe yupo hapo anapitia mateso. Anajiuliza ndani yake, na tafakari tu yale ambayo yanaweza kuwa yalikuwa kwenye mawazo ya huyu mama. Anajiuliza, je, kuna lolote angeweza kufanya ili mwanawe asipitie mateso haya? Kuna lolote angeweza kusema ili haya mambo ambayo yanatendeka yasitendeke? Labda anatafakari, je, ningeweza kukana kwamba huyu mtoto niliyembeba, huyu mtoto niliyemlete ulimwenguni siye Mesia jinsi anasema? Kwa hivyo Maria anatafakari, labda ningekataa, labda ningeambia watu huyu si Mesia, hangekuwa anapitia kwenye mateso haya. Kama mwanadamu labda anatafakari hayo, labda anatafakari, labda angepinga kama mama, angesimama aseme badala ya kumsulubisha Yesu nisulubisheni mimi. Anafikiria hivyo kama mwanadamu, kama wewe na mimi tungeweza kufikiria. Anafikiria, je, kwa kunyamaza kwangu nimeruhusu haya yaendelee? Anafikiria kwamba kweli kwa kunyamaza kwangu mwanangu ambaye nimemzaa kwa uchungu atabeba dhambi za ulimwengu huu. Kama mwanadamu anafikiria hayo. Hakuna shaka, hakuna shaka kabisa kwako wewe mama na kwa mtu yoyote kwamba iwapo unathamini familia yako sana, iwapo familia yako iko moyoni mwako, ikiwa wanapitia shida yoyote, litakusumbua hilo pia, na wewe litakusumbua. Litakuwa ni jambo ambalo hauwezi ukawa na utulivu ndani mwako. Hatuwezi ama ni vigumu kwetu kusimama wakati mmoja wa wanafamilia wetu anapitia mateso. Ni vigumu kwetu kusimama wakati yoyote katika familia anapitia mateso. Lakini hapa tunamwona Yesu ambaye alikuwa amechukua jukumu lake, na tunaambiwa, wasomi wa Biblia wanasema kwamba nyakati zile, na pia najua katika mila zetu za Kiafrika kwamba kijana wa kwanza katika familia huwa anachukua majukumu ya kuwalea wazazi wake, hasa sana ikiwa mzazi mmoja atatoweka ama atatangulia mbele ya kiti cha haki. Ikiwa ni baba ametangulia mbele ya kiti cha haki, kijana ambaye ni wa kwanza kwa familia anachukua majukumu ya kulea familia ile kama baba wa familia. Sijui kama hapa Tanzania iko hivyo, huko ninakotoka yako hivyo, kwamba kijana wa kwanza kwenye familia atachukua majukumu ya kuwa mlezi ama ya kumlinda mama iwapo baba hayupo. Na hapa hapa Yesu amechukua nafasi hiyo kwa sababu yeye alikuwa ndio kijana mkubwa katika familia hiyo, na amechukua nafasi hiyo ya kumwangalia mamake ambaye wakati huu tunafikiria kwamba alikuwa ameendelea sana katika umri, alikuwa ameendelea sana kuwa katika uzee wake. Na hata pale ambapo Yesu anakaribia kifo, yani ungemuuliza pumzi ambayo yuko nayo sijui ingekuwa ni kiasi gani. Amekaribia sana kuitoa roho yake, lakini anachukua jukumu la kumwangalia mamake, kuhakikisha kwamba mama amebaki katika mazingira yanayoeleweka. Sijui kwa nini hakumwacha na ndugu zake wengine wakina James, sijui kwa nini hakumwacha nao, akachagua yule mwanafunzi aliyekuwa anampenda, na huyu mwanafunzi Yohana ndio akamwachia ule mzigo wa kumlea mamake. Alimchagua yeye. Na tunaona katika Yale mambo ambayo anasema kwamba huyu hapa ndiye mama yako. Ni mambo ambayo yana nguvu sana, ni mambo ambayo yana uzito sana. Katika Biblia tunaambiwa amri kubwa sana kuzidi zote ni upendo. Na kwa sababu upendo ndio umefanya Yesu akamwachia Yohana jukumu la kumlinda mama yake, kwa sababu upendo ambao alikuwa nao na huyu mwanafunzi. Angekuwa ni mwingine angesema labda mimi nina matatizo yangu ya kutosha, sina nafasi ya kumwangalia mamangu, lakini kuna ile bond, ile kiunganishi ambacho ni upendo ambao uko katikati ya Yesu na Yohana. Na tunahimizwa kwamba sisi sote kama Wakristo tuwe na upendo, ule upendo ambao tunaambiwa upendo wa mmoja kwa mwingine, upendo ambao Mungu ama Yesu Kristo ametuamrisha tuueneze. Na aina hiyo ya upendo ambayo Yesu ameonyesha ama iko kati ya Yesu na Yohana kwa wakati huu ambao mazingira yale ya msalabani, ndio upendo ambao tumeulizwa sote tuwe na huo upendo. Ndugu zangu, dada zangu, kanisa sio sehemu ya kukuja tu kwa sababu ni Jumapili na unataka kuja kanisani. Kanisa sio club ambayo watu wanaenda kuburudika. Kanisa sio sehemu ya kuja kupotezea wakati. Kanisa sio sehemu ya kuja kufanya mambo ambayo labda unaweza yafanya tu Jumapili. Kanisa ni sehemu ambayo tunakuja kwa sababu tumeunganishwa na upendo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama familia tumeunganishwa mmoja kwa mwingine. Wewe hukuchagua yule ambaye umekaa naye. Wewe hukuchagua yule ambaye umempata hapa. Ni ile kuunganishwa na upendo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii familia ambayo tuko nayo hapa si ya kutenganisha. Kuna bond ambayo imewekwa muhuri na damu ya Yesu Kristo, ambayo imetuweka hapa sisi sote, ambayo imewekwa yule ambaye mmekaa na yeye, ambaye amekuwa sasa kama ndugu wa familia moja. Bwana Yesu asifiwe. Tukafunzwa hapa na mchungaji Bent Juice kwamba tumetolewa kwenye giza tukaletwe kwenye nuru. Tumetolewa kuwa watumwa tukakuwa wana. Kwa hivyo sisi sote tumekuwa wana kwa upendo ule ambao Yesu alithibitisha pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ambao tunauona, Yohana ambaye hakuwa familia, hakuwa amezaliwa pamoja na Yesu, ni yule tu upendo ambao Yesu alikuwa nao kwa ajili ya Yohana. Huo upendo ndio umefanya Yesu akamuunganisha Yohana na mamaye. Yaani hawa si watu wa damu moja, wameletwa pamoja kwa upendo wa Yesu Kristo. Hivyo hivyo yule ambaye mmekaa naye pamoja, ni nini kimetufanya tuje hapa kanisani? Ni ule upendo ambao umetuunganisha. Kwa hivyo ukimtazama yule ambaye mmekaa naye pamoja, yule ni kakako, yule ni mdogo wako, yule ni dadako ambaye tumeunganishwa kama familia moja kwa upendo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Sijui kama wewe ni mmoja katika familia hii ya FPCT Tanga. Sijui. Lakini hilo ndilo Mungu anatuuliza kuwa tuwe na upendo huo kama familia moja. Nataka kwa ufupi tu nitazungumzia hili. Ukiona nikihangaika kidogo na maneno yakishindwa kutoka, ujumbe wangu niliuandaa kwa Kiingereza, kwa hivyo na tafsiri nikiutoa. Kwa hivyo unacheka kidogo alafu tunaendelea, sivyo? A son's loving provision. Ukisema kwa Kiswahili ni huduma ya upendo ya mwana kwa wazazi. Yaani jinsi nimetangulia kusema, Yesu alikuwa amefanya mambo mengi sana, lakini pale mwisho ana huduma mmoja ambao ni huduma wake kwa mamake. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira ya pale msalabani hayakuwa mazingira mazuri. Hayakuwa mazingira ya kupendeza kabisa. Yalikuwa ni mazingira ambayo ni ya huzuni. Kibinadamu yalikuwa ni mazingira ya huzuni sana. Yesu amesulubiwa kati ya wale wawili majambazi. Yesu ameachwa ama wanafunzi wake wamemwacha. Amepigwa vile nimetangulia kusema. Mgongo wake u wazi kwa kupigwa kule. Kofia ya miba imewekwa kwenye kichwa chake. Tunaambiwa alikuwa anatokwa na damu ni kama jasho. Yaani damu inatiririka kila sehemu. Yesu alikuwa amekuwa hajalala usiku kucha. Alikuwa amepitia mateso usiku kucha. Alikuwa ametolewa kwa Kayafa, akapelekwa kwa Pilato, akapelekwa kwa Herode, akarudishwa kwa Pilato. Amezungushwa usiku kucha, hajapumzika hata kidogo. Alikuwa ametemewa mate. Alikuwa ameaibishwa sana wakati huu. Wale ambao walikuwa wanampenda, wanaimba sifa zake, sasa hawapo. Na kuongeza uzito, alikuwa amebeba dhambi zetu sisi sote za ulimwengu mzima pale msalabani. Yeye ambaye hakujua dhambi yoyote, yeye ambaye alizaliwa kwa utukufu, sasa hivi amechukua dhambi na yuko pale msalabani. Kwa hivyo mazingira hayo ya msalabani hayakuwa ni mazingira ya kuvutia sana. Na alikuwa amebaki kwa upweke. Wale ambao walikuwa wameponya, tukitazama wale wa ukoma, wenye ukoma 10 ambao aliponya, ukiangalia hawapo. Ukiangalia yule mama ambaye alikuwa amevuja damu miaka 12 hayupo. Ukiangalia hata wale aliolisha wale wanaume 5,000 hawapo. Ukiangalia wale ambao alifufua, hata Lazaro ambaye alifufua hayupo. Yaani matendo haya yote ambayo Yesu alikuwa amefanya hakuna ambaye anayakumbuka wakati huo. Yesu amebaki peke yake pale msalabani. Kuna wengine hata aliwapa uwezo wa kuona, hawakuwa wanaweza kuona hapo awali, akawapa uwezo wa kuona, lakini hawapo, hawajakuja kujionea yale ambayo yanaendelea, wametoroka, hawapo.
Kwa hivyo Calvary inatupa ufunuo mkubwa sana kwenye maisha yetu kama wanadamu. Watu wanaweza wakakupenda wakati una ushawishi. Watu wanaweza wakakupenda wakati una vihela hapa na pale. Lakini mambo yakipinduka tu, hautamuona hata mmoja. Wote watatoroka, utabaki, utasalia peke yako. Inatufunza pia sisi katika maisha yetu. Kwa hivyo unapoona mambo kama hayo yanatendeka, ni mambo ambayo hayajaanza na wewe, yalianza pale mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu yuko kwenye uchungu pale msalabani, misumari imepigwa mikononi mwake, ameteswa sana, lakini yupo mmoja mama yake ambaye amebaki naye. Bwana Yesu asifiwe. Ile nguvu ambayo alikuwa amebaki nayo kidogo, jameni, anamhudumia mamake. Anahakikisha kwamba anamwacha mamake kwenye mazingira ambayo ni mazuri. Na hivyo hivyo ni cha msingi sana sisi sote kwamba tuwahudumie wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwahudumie wazazi wetu, haijalishi kwamba una kichache, haijalishi kwamba wewe mwenyewe unaona kile ambacho uko nacho hakikutoshelezi, lakini kikubwa ni kwamba iwapo umefanya hatua hata kidogo, jameni, tuwahudumie mama zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni cha msingi sana kwamba tuwape zawadi hata kama ni kidogo. Sijui kama hata ukinunua sukari kilo moja ukampa mamako, kama atakukataza ama atakataa kupokea hiyo sukari. Kweli mama anaweza kataa kupokea sukari hata kilo moja? Hawezi. Kwa hivyo kwa ule uchache ambao tuko nao, tuwakumbuke mama zetu. Bwana asifiwe. Tuwakumbuke wale wamama ambao wametuzaa. Ni jambo la uchungu sana mama kupitia ili apate kukuzaa. Kwa hivyo tuwakumbuke. Tuwakumbuke wale wamama ambao Mungu ameweka kwenye maisha yetu. Anaweza kuwa labda hakukuzaa moja kwa moja, lakini amechukua nafasi ya kuwa mamako. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuwa pia ni mamako wa kiroho ama mama mlezi. Hao wote wako katika kiwango cha mama. Kwa hivyo tuwahudumie mama zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya tunayaona kuanzia kitambo. Na nasema hivi kwa sababu kwa kuwahudumia mama zetu, mama zetu ni watu ambao ni wa maombi sana. Mimi nakumbuka mamangu nikiwa mdogo nilikuwa namsikia saa 9 ameamka anaomba. Na anaomba sana hadi wakati tunaamka na kuanza kujiandaa kwenda shuleni. Kwa hivyo mama zetu ni watu ambao wanatuombea sana. Wewe inawezekana kwamba haujui, lakini anakuombea sana. Na tunaona wamama katika hata Agano la Kale, wamama ambao waliomba na wakalete tofauti kwa mataifa. Bwana asifiwe. Tunamuona Hana. Hana ambaye alichekwa sana. Hana ambaye alikuwa ana ile uhitaji wa mtoto, lakini hakuwa na uwezo. Alikuwa ni tasa, mama tasa. Akawa anachekwa sana. Lakini yeye akamwomba Mungu. Akamwambia Mungu, naomba unipe mtoto. Na hiyo tunaisoma katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza, sura ile ya kwanza na mstari wa 11. Akamwomba Mungu, akamwambia Mungu ampe mtoto. Lakini akaongezea, kwa sababu alijua siri za Mungu. Akaongezea akasema, ukinipa huyu mtoto nami nitamtoa kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo huyu ni mama ambaye alikuwa anaomba mtoto na akajua kwamba akimtoa hapo ndipo baraka za ulimwengu zitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo labda ni ufunuo wakati tunaomba kitu kutoka kwa Mungu. Unaomba kwa sababu gani? Unaomba Mungu akufanikishe kwa sababu gani? Unaomba Mungu akupe hela kwa sababu gani? Unaomba Mungu akupe watoto kwa sababu gani? Unamuomba Mungu afanikishe familia yako kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunamuona Samueli amezaliwa na ametolewa kuwa sadaka na mamake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo tunamuona mamake na Musa. Mama wa Musa alimzaa katika wakati mgumu sana, wakati watoto walikuwa wanauawa, na amemzaa akafakari, sasa huyu mtoto wangu atakuwa namna gani? Huyu mtoto wangu katika hali hii ambayo tupo naweza nikampoteza. Kwa hivyo kwa imani akachukua hatua, akachukua yule mtoto akamweka kwenye kikapu na akampeleka mtoni. Lakini alikuwa na imani kwamba yule Mungu alikuwa anamtumikia kwamba atamhudumia mtoto huyu. Na ikawa hivyo, Musa akapata kuchukuliwa na binti wa Farao na akakuwa kwa nyumba ya Farao na akakuwa ni kiongozi. Lakini ni maombi haya ambaye mamake alifanya ambaye anambeba kutoka kwa utoto, inamweka kwa mazingira yale, hata inafika kiwango ambacho anakumbuka kwamba haistahili yeye kuwa katika ile inaitwa nini, palace, kulu. Yani haistahili yeye kuwa pale, na anajiondoa na anaenda, na tunamwona akiwa ni kiongozi ambaye mara ya mwisho anaenda na taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo kwenye Agano Jipya tunamwona Paulo akiongea na mwanawe wa kiroho Timoteo, na anamwambia kwamba imani hii ambayo Timoteo yupo nayo aliiona kwa mama yake Lois na akaiona kwa bibi yake Eunice. Kwa hivyo hawa ni wamama ambao walijenga imani ya Timoteo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi na kwa kuwatumikia. Kwa hivyo ni wamama ambao wamejenga imani zetu, wamejenga jinsi tulivyo wakati huu. Nakaribia kumaliza na nataka tuangalie tu kwa kifupi mambo manne ama mambo manne, ndio mambo manne ambayo ni jinsi gani tunaweza tukawaheshimisha mama zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haijatuambia kwamba yani tujisikie tu vizuri kuhusu mama zetu, haijatuambia hivyo. Biblia haijasema hivyo. Biblia imetupa njia ambazo tunaweza tukawaheshimu wazazi wetu, wale waliotuzaa, walezi wetu, wale ambao ni mama wa kiroho. Na njia moja ambayo tunaweza waheshimu ni, ama njia moja tunaweza wahudumia mama zetu ni kuwapa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Hili tunaliona kwa kitabu cha Kutoka mlango wa 20 na ule mstari wa 12. Nitaomba tusome hapo kitabu cha Kutoka Mlango wa 20 mstari wa 12. Mzee Nyaki, nitaomba utusomee.
Mstari wa 12 Kutoka 20. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Asante. Kwa hivyo Biblia inatuambia tuwaheshimu wazazi wetu. Na hiyo ndio njia moja tunaweza tukawatumikia wazazi wetu. Njia ya pili ambayo tunaweza watumikia wazazi wetu ni kukuwa watiifu. Bwana Yesu asifiwe. Kukuwa watiifu. Katika kitabu cha Waefeso 6 na ule mstari wa kwanza, Biblia inatuambia enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa kuwa kuna neno hapo, watiini wazazi wenu because this is right. Yani hilo ndio jambo sahihi la kufanya. Kuwatii wazazi wetu ndio jambo sahihi la kufanya, na inalingana na neno la Mungu jinsi tumesoma. Jambo la tatu ni kuwaheshimu wazazi wetu ama kuwatumikia wazazi wetu kwa msamaha. Yani to practice kuwasamehe wazazi wetu. Hakuna yoyote anaweza sema amezaliwa na mama ambaye ni mkamilifu zaidi. Hakuna yoyote ambaye anaweza sema hakuna jambo ambalo mamake amemtendea ambalo ni la kumhuzunisha. Lakini tunaelekezwa kwamba tuwasamehe wazazi wetu. Kunaweza kuwa na vidonda ambavyo vimepatikana katika maisha yetu, lakini leo hebu chagua msamaha. Leo hebu chagua ile neema ambayo Mungu alikupa wewe na umsamehe mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ambalo tunaweza kufanya ni kuwahudumia kwa kipato. Jinsi vile Yesu alihakikisha kwamba mamake Maria anaachwa kwenye mazingira ambayo atakuwa na chakula, atapata mahitaji yake ya kila siku, ataendeleza maisha yake. Hivyo hivyo na sisi tukue wa haraka sana kuwawezesha wazazi wetu kwa njia hizo. Bwana Yesu asifiwe. Tusilazimishwe na serikali, tusilazimishwe na kanisa, ila tuchukue jukumu lile la kuwahudumia wazazi wetu. Jambo la tano na la mwisho ni kwamba tuwahudumie wazazi wetu kwa kuwatangazia habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao wazazi wetu hawajapata neema ya kuokoka. Kuna wale ambao wazazi wetu bado wanaishi kwenye dhambi. Kama mzazi wako anaishi kwenye dhambi, usimtenge. Chukua nafasi hiyo kumhudumia. Chukua nafasi hiyo kumjulisha habari njema ya Yesu Kristo. Chukua nafasi hiyo kumhubiria ili na yeye apate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokaribia kumaliza, najua neno hili labda halikuwa la kila mtu. Najua neno hili labda ni wewe utachukua tu sehemu ya neno hili, lakini ni kusudi la Mungu kwamba sisi sote tupate nafasi ya kumheshimu, ya kucelebrate mama zetu katika kiwango chochote ambacho Mungu ametuwezesha. Na ninapomalizia, tukiangalia habari ya msalaba, ambayo ni ushindi kwetu, habari ya msalaba ambayo imetuweka hapa. Lakini wakati ule pale msalabani, mazingira yalikuwa ni ya kifo. Mazingira yalikuwa kwamba kila kitu kilikuwa kimekufa. Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi na mkombozi wetu alikuwa anakaribia kufa. Wanafunzi wake walikuwa wamemtoroka. Moyo wake Maria ulikuwa umevunjwa vunjwa kwa vipande. Ile hope ya taifa la Israeli ilikuwa imekufa. Yale mambo makubwa ambayo Yesu alikuwa ametenda yalionekana ni kana kwamba yamekufa. Pale msalabani palionekana ni kama bonde la mifupa mikavu. Na jinsi Mungu alimuuliza Hezekia, je, mifupa mikavu yaweza kuishi? Jibu tunalipata siku ya tatu pale msalabani, kwamba Yesu huyu ambaye alikuwa amepitia mateso, Yesu huyu ambaye alikuwa amepigwa, akafa na akazikwa, siku ya tatu alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hali ya kibinadamu tunaweza tukayaona mambo ni kama mifupa mikavu. Leo hii Mungu anatuuliza kuhusu mahusiano yetu na mama yetu na baba yetu na wenzetu ambao tunashiriki nao, ambao tunaishi nao, ambao tunafanya nao kazi. Je, kuna jambo limekufa katika mahusiano yetu? Inawezekana kwamba miaka imepita haumsemeshi mamako, ama mamako hakusemeshi, ama yule ambaye ana nafasi ya kuwa mama yako hakusemeshi, miaka imepita. Inawezekana kwamba kuna jambo ambalo hamjasamehe katika maisha yenu. Inawezekana either ni wewe mama ama ni wewe mtoto, haujamsamehe mama yako. Inawezekana kwamba mama amefanya makosa na ni makosa makubwa. Inawezekana wewe mtoto pia umefanya makosa na ni makosa makubwa. Inawezekana kwa kuona haya yote unasema muda umeshapita. Inawezekana kwamba kwa yale ambayo umepitia unasema kwamba haiwezekani. Inawezekana unayaona hayo kama ni mifupa mikavu. Inawezekana kwamba unaona hakuna chochote ambacho kitatokea hata ukijaribu kurekebisha mahusiano hayo. Je, mifupa mikavu yaweza kuishi? Kwa Yesu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ninapo waita praise team, tunakumbuka, tunaambiwa kwa kitabu cha Methali kwamba wazazi wetu washerehekee na wajivunie maisha yetu. Mungu anataka mama zetu washerehekee maisha yetu. Mungu anataka wazazi wetu wafurahie kwa kutulete katika ulimwengu huu. Wewe mama ulioko hapa, unawezekana una moyo mzito, Umeomba, umelia, watoto wako wameenda kinyume. Inawezekana. Maria alimwona Yesu akifa kati ya wale ambao walikuwa ni waovu wawili. Hakuelewa, aliteseka, lakini alikaa. Huo ndio moyo wa mama. Haijalishi mtoto wako amefanya nini, haijalishi amepitia mambo gani, mama anasalia kuwa mama hapo hapo. Siku ya tatu Maria alimuona Yesu akifufuka. Alikuwa among wale wa kwanza ambao walimuona Yesu akifufuka. Maisha yako na watoto wako yanaweza yakafufuka mchana wa leo. Uhusiano wako na mama yako unaweza ukafufuka mchana wa leo. Haijalishi kulitokea nini, haijalishi ni mazingira yapi. Leo hii hebu sema na Mungu wako. Mama hamwachi mwanawe, na mwana usimwache mamako. Endelea kuomba, endelea kuamini, endelea kusimama pale miguuni pa Yesu, miguuni pa msalaba, hata mambo yakiwa magumu. Huo ndio moyo wa mama. Je, mifupa mikavu yaweza kuishi? Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Jameni, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Leo hii tuheshimu mama zetu. Leo hii tuondoe vikwazo vyote ambavyo viko kati yetu na mama zetu, ambavyo viko kati yetu na watoto wetu. Jitolee kama mtoto kumhudumia mamako. Jitolee kama mama kumwombea mtoto wako. Omba bila kukoma. Na kumbuka, yote yaliyoonekana ni kama yamekufa pale msalabani yalifufuka siku ya tatu. Yote ambayo yalionekana ni kama hayawezekani yaliwezekana siku ya tatu. Yoyote, chochote ambacho katika maisha yako kinaonekana ni kama kimekufa, kina uwezo wa kufufuka mchana wa leo. Naomba usimame, naomba uzungumze na Mungu wako. Zungumza juu ya mahusiano yako na wanao. Zungumza juu ya mahusiano yako na wenzako. Mwambie Mungu mahali ambapo unahitaji msaada wake. Mwambie Mungu mahali unahitaji afufue mifupa mikavu. Mwambie Mungu kile ambacho unamwamini kwa kukutendea mchana wa leo. Praise wanapotuongoza, nitaomba useme jambo, usinyamaze, useme jambo mbele ya Mungu wako.
Msamaha
Nitamheshimu mchungaji Alex, atakuja kufanya maombi ya mwisho.
uliupata Kalvari, msamaha wa dhambi uliupata Kalvari, msamaha. Msamaha wa dhambi
Kuombea wanaotaka kuokoka na wenye mahitaji, lakini kabla ya hapo naomba tuombee makundi haya matatu ambao nitaomba waje kwa pamoja. Naomba kina mama wote ambao ni kina mama kwa kuzaa, una mtoto wewe ni mama, naomba upite hapa mbele. Ikiwa ni siku yenu ya kina mama duniani, ni vizuri tuzungumze neno juu yenu na Mungu atatimiza. Wenye mahitaji kawaida baadaye kwanza. Naomba kina mama kwanza. Hata ndani yenu ambao ni wageni na wewe ni mama, pita pamoja na wengine wote. Lakini wanapokuja kina mama pia waungane na wengine ambao labda upo kwenye ndoa lakini hujapata baraka ya kupata mtoto. Yaani una ndoa, wewe ni mwanandoa lakini ni kuitwa mama lakini bado upo kwenye ndoa lakini hujapata mtoto. Unaweza kuwa kwenye ndoa hujapata mtoto kwa sababu umepanga usipate, lakini unatamani, unafanya njia zako zote ila hujapata. Naomba upite mbele. Nadhani bado hamjanielewa vizuri. Nimesema kama wewe ni mama, kwa maana kwamba umezaa mtoto, umeokoka hujaokoka, ila wewe ni mama, pita mbele. Hiyo haina maana kwamba wewe una uhitaji, lakini wewe ni mama. Tutamke baraka ya Mungu juu ya maisha yako na juu ya wale watoto wako. Lakini pamoja na hili kundi kuna wengine ambao, sogeni mbele, ambao sio kina mama, mpo katika, umetamani kupata mtoto lakini hujafanikiwa kupata mtoto. Ungana na kina mama hapa mbele. Timu ya tatu, kundi la tatu ambao pia waungane na hawa ni wale ambao unaona kwamba umefika umri wa kuolewa, unatamani kuolewa lakini hujafanikiwa kupata mchumba. Ungana na hawa. Umefika umri wa kuolewa, una maazimio au shauku, unatamani uolewe lakini bado hujapata mchumba. Ungana na hawa watu. Neema ya Mungu ipo na neno la Mungu kuwa linakuja ndani yake limebeba nguvu ya kusababisha kile tunachotamka kitimie kwa jina la Yesu Kristo. Wale wote ambao hatujaja hapa mbele, naomba sasa tuinue mikono yetu tuungane tunapowaombea hapa. Kwa sababu ya wingi wa hii idadi hatutawekea mikono, lakini Mungu ana nguvu zake na neema yake inakugusa hivyo hivyo ulivyo wewe. Amini, amini.
Yanawezekana.
Haya, fumba macho yako na uinue mikono yako mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, umewabariki wanawake hawa kwa kuwapa uzao. Wanaitwa kina mama kwa sababu umewapa neema ya kupata watoto. Kwa jina la Yesu Kristo ninawabariki na ninawabariki watoto wao. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza ushirikiano mwema kati ya kina mama na watoto wao. Wale watoto waliozaliwa nao ni baraka kutoka kwako, na neno lako linasema kwamba kila baraka itokayo kwako inatajirisha wala haichanganyi na huzuni. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza watoto wa kina mama hawa wakawe baraka katika maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo, watoto wao wakafanyike baraka na chanzo cha baraka za milele katika maisha yao. Ninaondoa kila huzuni inayoambatana na watoto wao. Ninafuta kila chozi lililowahi kusababishwa maishani mwa mama kwa sababu ya mtoto wake. Kwa jina la Yesu Kristo, kila tatizo ambalo mama amepitia kwa sababu ya mtoto wake, kila chozi ambalo mama amelia sirini na hadharani kwa sababu ya hali ya mtoto wake, ninayafuta hayo machozi. Ninatangaza usiku wa kilio umeisha kwa kina mama hawa. Ninatangaza asubuhi ya furaha juu ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Maana sio kusudi la Mungu Kwamba watoto wawe sababu ya kilio kwa wazazi. Sio kusudi la Mungu watoto wawe chanzo cha maumivu kwa wazazi. Ninafuta hiyo historia, ninafuta hiyo historia kwa damu ya Yesu. Ninatangaza upatanisho kati ya wazazi na watoto wao kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao watoto wao wamefanyika baraka maishani mwao, ninatangaza baraka hiyo ikaendelee. Ninatangaza baraka hiyo na neema hiyo ikaendelee kwa jina la Yesu Kristo. Yabarikiwe matumbo yenu kina mama, wabarikiwe watoto wenu kina mama kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ulimwengu ukawaite heri, mataifa yakawaite wabarikiwa wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wenu wamelindwa na Mungu kwa jina la Yesu. Ninakemea kila mpango wa adui juu ya watoto wa kina mama hawa, juu ya watoto wa mama wengine wote wa kanisa hili ambalo hawapo. Kila mpango ambao adui anapika juu ya watoto wao, juu ya uzao wao, ninaukemea na kuufuta kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kwamba silaha hizo hazitafanikiwa. Maneno yote yaliyotamkwa kinyume na watoto wao hayatazaa matunda kwa jina la Yesu Kristo. Nami naachia baraka yako Bwana, ninaachia neema yako Bwana juu ya watoto wao. Fungua kinywa chako, tamka baraka juu ya mtoto wako, tamka neema ya Mungu juu ya mtoto wako kwa jina la Yesu. Unaweza kuwataja kwa jina, kwa jina la Yesu Kristo. Rakota ya shekarabose, kwa jina la Yesu Kristo. Wapo wengine hapa Baba ambao wapo katika ndoa lakini hawajafanikiwa kupata baraka ya watoto. Kwa jina la Yesu, neno la Mungu linasema imba imba ewe uliye tasa, kwa sababu watoto wako watakuwa wengi. Kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja roho ya utasa, ninavunja roho ya kuchelewesha uzao kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza matumbo yao yakabarikiwe, wapate watoto, wapate watoto, na watoto wale wakawe baraka kwao kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia wapo ambao wamefika umri wa kuolewa, wanatamani kuolewa lakini hawajapata mpenyo katika eneo hilo. Kwa jina la Yesu Kristo, Baba, neno lako linasema kwamba hamna kiumbe atakayemkosa mwenza. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba milango ikafunguke kwa hawa wanaotarajia, wanaotamani ndoa. E Baba, wape waume wema, wape waume wema, wape waume wema kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kwa neema yako waelekeze ziliko baraka zao, kwa maana ya waume wema wa kuwa nao katika ndoa. Kwa jina la Yesu Kristo, tunalibariki jina lako Bwana wa majeshi. Tunakushukuru kwa maana haya umeyatenda kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo. Na kila mmoja aseme amen. Mshangilie Bwana Yesu. Amen. Mungu awabariki sana.
Kwa Bwana yote
Yanaweze. Usiondoke, usiondoke. Kaa tu, lakini usiondoke nyuma. Tukae. Tuendelee kusimama hivyo hivyo. Naomba niwakaribishe wote ambao nimeambiwa kuna watu ambao wanataka kuokoka leo. Wale tunaowajua na wale ambao hatujaletea taarifa yao. Labda umekuja katika ibada hii hujaokoka, unataka umpe Yesu maisha yako, naomba usogee hapa mbele. Alafu nyuma yao waje wote, mtu yeyote ambaye anahitaji binafsi. Una uhitaji, unahitaji maombi, umeokoka muda mrefu, umeokoka juzi, unahitaji ambalo unataka Bwana akutendee katika maisha yako, pita ukasimame nyuma ya hawa wawili. Naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mzee Mligo, atawaongoza hawa, alafu kwa pamoja pia tutaungana tuwaombee wenye mahitaji. Yeyote mwenye hitaji ameokoka lakini una uhitaji wowote, ninakukaribisha ukasimame nyuma ya hawa. Tukimaliza kuwaombea, tutakuombea wewe na Mungu atakujibu katika hilo hitaji ulilonalo. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tuko kwenye uwepo wa Mungu kama ambavyo mtumishi wa Mungu amefundisha kwamba upendo wa Yesu umetuungamanisha, tumefanyika kuwa familia moja kwa damu ya Yesu Kristo. Haijalishi wewe ni Msambaa, Wewe ni Mhehe, wewe ni Mchaga, lakini asubuhi ya leo pendo la Yesu Kristo katika familia ya Mungu liko hapa. Nataka niwatambue wale ambao leo wanataka wampe Yesu maisha yao. Bila shaka ni hawa watu watatu walioko hapa. Mnanisikiliza dada zangu? Karibuni sana na hongereni kwa maamuzi hayo ambayo mmeamua kuyafanya. Na leo hii na muda huu ambao tunakwenda kuyasema maneno machache tukiwaongoza kwa imani, mnaenda kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Mnaenda kuandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Haijalishi umeishi maisha ya namna gani huko nyuma, historia yako inaenda kubadilika muda huu, unaenda kuwa mtu mwingine. Mtakuwa mnafuatisha maneno haya machache ambayo nitakuwa nasema na nyinyi mnafuata nyuma yake, na kisha maneno hayo yana nguvu ya Mungu ndani yake, yataendelea kufanya mabadiliko ndani ya moyo wako na kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Nimefurahi leo ni siku ya wanawake na wanaookoka ni wanawake. Imekaa vizuri, si ndio kweli eh? Hebu sema maneno haya, sema Bwana Yesu. Rudia tena kwa sauti. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuja kwako.
ninakuja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi,
Natubu dhambi zangu zote nilizozifanya,
natubu dhambi zangu nilizozifanya,
ninazozifahamu na nisizozifahamu.
ninazozifahamu na nisizozifahamu.
Naomba unisamehe Yesu
Naomba unisamehe
kwa dhambi zangu hizi nilizozifanya.
kwa dhambi zangu nilizozifanya.
Naomba ufute jina langu
Naomba ufute jina langu
katika kitabu cha hukumu.
katika kitabu cha uzima.
Naomba uliandike tena jina langu
Naomba uliandike tena jina langu
katika kitabu cha uzima wa milele.
katika kitabu cha uzima wa milele.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu.
Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu.
Sasa ninaamini ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Sasa ninaamini ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ulikufa ukafufuka na uko hai kwa ajili yangu.
Ulikufa ukafufuka kwa ajili yangu.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante.
Amen. Basi tutaenda kuomba kwa ajili ya watu hawa. Sogea mbele kidogo, sogea tena kidogo kidogo kidogo. Namna hii. Tunaenda kuomba kwa ajili yao sasa, ili Mungu awashike na aendelee kuwatunza maisha yao yote. Na Mungu yuko hapa kuwasaidia. Baba, Mfalme mkuu mwenye mamlaka na uweza wote, katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, wamama hawa wamekubali kwa hiari yao wenyewe bila kulazimishwa kuliitia jina lako asubuhi na mchana wa leo. Nami Mungu nawaweka mikononi mwako saa hii kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tukizivunja madhabahu zote za giza zilizoko ndani yao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaharibu sasa madhabahu zote na kuzing'oa, tukipanda na kujenga madhabahu za kimungu ndani yao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Washike katika mkono wako wa kuume, ili Mungu watembee katika nuru yako, wasaidie katika maisha yao na safari yao ya wokovu. Tunavunja na kuharibu kila mamlaka zilizo kinyume na Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwana wa Mungu ulidhihirishwa ili upate kuzivunja kazi zote za ibilisi, nasi tunavunja kila kilicho kinyume na Mungu wetu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tangu sasa tunatamka uzima juu yako kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu wa Mungu aliye hai. Namuweka mikononi mwako binti huyu saa hii. Bwana mtunze, msaidie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Navunja kila madhabahu zilizoko ndani yake kwa jina la Yesu. Ninang'oa, ninaharibu madhabahu zote za giza, hazina nafasi juu yake. Najenga ufalme wa Mungu ndani yake saa hii kwa kujenga madhabahu takatifu ya Mungu ndani yake kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu pate nafasi ndani yao, uwasaidie kwa nguvu na mamlaka yako. Naachilia uwezo wa Yesu Kristo juu yao sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana akukumbuke, Bwana atembee pamoja na wewe, Bwana akusaidie, Bwana akushike kwa mkono wake wa kuume, akutegemeze katika maisha yako yote, katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Ninyi ambao mna mahitaji mbalimbali, tafadhali sogea sasa ili tuwaombee wote kwa pamoja. Ambao mnahitaji Mungu awasaidie mahitaji mbalimbali. Mungu yupo, yuko hapa, na hii ni familia ya Mungu, na pendo lake tumeliona kupitia neno lake la asubuhi na mchana wa leo. Tutaendelea kuweka mikono juu ya watu hawa, juu ya haja za mioyo, shida binafsi. Una jambo lako ambalo unataka Mungu alifanye kwenye maisha yako wewe binafsi, Mungu anaenda kukutendea. Mfalme mkuu, mwaminifu na wa kweli, watoto wako wanayo haja mioyoni mwao. Kuna mambo ambayo wanahitaji watendee. Naomba mkumbuke mama huyu sasa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haja ya moyo wake ikatimize ndani yake, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Itimize haja ya moyo wake sasa kwa jina la Yesu, kwa kadiri ya uhitaji wake, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neema ya Mungu ikusaidie. Bwana akukumbuke, aufungulie mlango wake, ukafanikiwe kila unalolifanya, ufanikiwe sawa sawa na ahadi ya neno la Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu mtukufu, mwenye mamlaka na uweza, itazame haja ya moyo ya mjoli wako huyu anayohitaji mbele za uso wako. Bwana mkumbuke katika jina la Yesu. Mungu afanye mpenyo mpya kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naachilia neema ya Mungu juu yako sasa. Bwana kukumbuke, Bwana kusaidie, Bwana kupiganie katika njia zako zote. Akufanikishe Mungu, abariki kazi za mikono yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mfalme mkuu, mwaminifu na wa kweli, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, namuweka mjoli wako mikononi mwako. Bwana wa majeshi anayo haja ya moyo wake sasa. Mungu mkumbuke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa kadiri ya uhitaji wake. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Wewe ni Mungu uliyemwambia Yohana, mtazame mama, ukamwambia mama, mtazame Yohana. Nasi tunakutazama wewe asubuhi ya leo, kwa sababu ya pendo lako liko katikati yetu. Na achilia nguvu na mamlaka ya Yesu Kristo juu yako. Mungu akukumbuke, Mungu akupe haja ya moyo wake. Hitaji lako Mungu analijua. Pokea sasa kwa kadiri ya hitaji lako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke, Mungu akusaidie, Mungu akupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, ninamweka mikononi mwako mtumishi wako huyu, mshike kwa mkono wako sasa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunaachilia neema na kweli juu yako. Mungu akukumbuke, Mungu akusaidie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa kadiri ya uhitaji wako. Mungu akupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunabatilisha kila aina ya vifungo vya kila namna juu yako, havina nafasi. Pokea upenyo mpya sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Elishadai, Mungu mtukufu, mwenye mamlaka na uweza, tunaachilia nguvu ya Yesu Kristo juu yako sasa. Mungu akupe haja ya moyo wako. Vifungo vya kila namna havina nafasi juu yako sasa. Mungu akukumbuke, Mungu akusaidie, Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mfalme mkuu mwenye mamlaka na uweza, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, tunaachilia nguvu na mamlaka ya Yesu Kristo juu yako. Vifungo vya kila namna, mapepo na nguvu za giza, achia kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, funguka. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la magonjwa na mapepo. Kwa jina la Yesu, funguka, huna mamlaka. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaachilia nguvu na mamlaka ya Yesu Kristo. Bwana kukumbuke juu ya haja ya moyo wako. Mungu akuatamie Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila aina ya kizuizi na kifungo cha kila namna ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naachilia uweza wa Yesu Kristo juu yako. Mungu akukumbuke, Mungu akupe neema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu lidhihirishwa ili upate kuzivunja kazi zote za ibilisi. Kila kifungo, kila aina ya udhaifu wa kila namna tunang'oa, hauna nafasi juu yake kwa jina la Yesu. Mungu akupe haja ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwana wa Mungu aliye hai, mleta mikononi mwako mwanamke huyu ambayo ni wa thamani machoni pako. Bwana msaidie kwa jina la Yesu. Kila kilicho kinyume na Mungu nabadilisha, nang'oa, na haribu kila pando ambalo Mungu hakuliweka ndani yako, nang'oa na haribu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naachilia uweza na nguvu ya Yesu Kristo juu yako sasa. Mungu akukumbuke, Mungu akupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili usiyeshindwa na jambo lolote. Naachilia neema ya Mungu sasa. Mungu akupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Haleluya. Naweza kurudi sasa kwenye eneo lako tafadhali. Amen. Yote katika yote, kumbuka mambo muhimu matano ambayo au sita ambayo mtumishi wa Mungu amesema kuhusiana na wanawake. Kumbuka, usisahau, tuwape heshima yao, tuwatii, tuwasaidie katika mahitaji yao, tuwasamehe kama kuna mahali walitukosea, na mambo mengine kadha wa kadha ambazo mtumishi wa Mungu ameeleza. Inawezekana kuna mahali labda ni mama yako alikutupa, umesikia taarifa zake kwamba alikutupa polini akakuacha umelelewa na watu wengine. Kama umeokoka unatakiwa kusamehe na kuachilia kabisa. Kumbatia mama yako, mwambie wewe ni mama yangu, hakuna mama mwingine, ni wewe tu.